Sasa unyanyasaji mwingine tulisema ni unyanyasaji wa kitendo la ndoa.
Okay.
Huu ni wakati ambapo unatumia kumkosesha mtu mwingine tendo la ndoa ama kumfanyia vitu fulani vinavyomkera kwenye tendo la ndoa in the name of, ama unalipiza kisasi, in the name of unamkomoa, ama tu hujui wajibu wako.
Adhabu.
Kwa hiyo unakuta unamsababishia mtu maumivu ya kihisia.
Mm.
Mtu anajisikia kwamba okay, mimi sifai, anajisikia kwamba okay, mimi sio sehemu ya hii ndoa na vitu vinavyofanana na hivyo. Unafahamu hata sheria zetu zinaruhusu kabisa kwamba mtu akinyimwa tendo la ndoa kwa kipindi cha namna fulani, unaweza kabisa ukaenda ukashtaki.
Mm.
Lakini hakuna watu wengi wenye ujasiri wa kuongelea kwamba wanafanyiwa unyanyasaji kwenye tendo la ndoa. Kwa hiyo kwenye tendo la ndoa iko hivi, yani kama watu wako kwenye mahusiano ya kindoa, ni haki ya kila mmoja kumpatia mwenzake tendo la ndoa kwa namna ambayo linakidhi haja ya tendo la ndoa.
Mm.
Kwa hiyo hapo wanaume huwa wananyanyasa wake na wake huwa wananyanyasa waume.
Mm.
Ila kwa sababu leo tumejikita kwenye kikao cha wanaume, ndio maana tunaongelea namna ambavyo mke anaweza kumnyanyasa mume wake kwenye tendo la ndoa.
Mm.
Good morning. Habari za asubuhi.